Toka anga zetu za pwani, bara na kimataifa. Huu ni Mwamba wa Lulu FM.
Ni Jumatano ya tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka 2019 na ni matumaini yangu kwamba jioni yako inakupeleka vyema. Hujambo na karibu kwa Mwamba wa Lulu FM awamu ya saa 1 ukiletwa nami Janet Mumbi. Umaskini na ukosefu wa ajira kaunti ya Tana River ndio chanzo cha vijana kujiunga na magenge ya uhalifu. Ni kauli ya mwenyekiti wa kundi la Talent Warriors linaloangazia talanta za vijana, Salim Kalime, ambaye amesema vijana wengi wamekuwa wahalifu kufuatia uchochole na ukosefu wa ajira. Kalime ameutaja msukumo wa marika pia kuwa miongoni mwa sababu zinazochangia upotovu na nidhamu miongoni mwa vijana hao.
Kwa sababu ya huo umaskini basi, hizi groups huwa zina promise a lot of money, quick money. So mtu akiangalia kwamba mimi tu niende nikalipwe tu pale Gamba police station alafu nipewe milioni 2 ama milioni 3, hii ni kitu kidogo, wacha nichangamke faster nishike hizo milioni 3 na nijipe shughuli. Umaskini. Kitu cha pili ni pia pressure. Huko mtaani youth huwa wako na tabu nyingi ya maisha ya vile ambavyo wanaenda. Hiyo pressure yenye wanampatia, anajiona afadhali vile yeye ajiunge na wao.
Mwamba wa Lulu FM.
Kwingineko ni kwamba mamia ya wakazi wa kijiji cha Migingo, eneo bunge la Malindi, kaunti ya Kilifi, wameandamana mapema leo kulalamikia unyakuzi wa kipande cha ardhi unaodaiwa kutekelezwa na bwenyenye moja kwa ushirikiano na baadhi ya wenyeji eneo hilo. Mwanahabari wetu Filikita Jilo ametuandalia taarifa hii kwa ufasaha zaidi.
Wakiongozwa na Nelson Gunga, wakazi hao wanadai maafisa wa usalama wamekuwa wakitumiwa na bwenyenye huyo kuwakamata wakazi hao na kuitaka serikali kuingilia kati na kutambua uhalali wa hati miliki ya ardhi hiyo.
Kitu cha kuhuzunisha ni kwamba alikuwa anatumia askari wetu. Kwa hivyo watu walikuwa watu usiku wakishikwa na kuwekewa mashtaka ambayo hata mtu hajui. Wote karibu watu wanane wamekuwa accused, walikuwa walimshikia panga ndio kutaka kumuua watu wanane. Wengine hujui wamewekewa makosa gani, lakini makosa tu ya kuweka. Sasa tulikuwa tukitapatapa, lakini kusanyiko hili linataka kumpatia shukrani kubwa sana Mheshimiwa Kadenge, manake kweli mimi niliingilia na nikawaambia kuwa nitazungumza na mheshimiwa. Mheshimiwa ni
Naye Binti Hassan, mmoja wa wakazi katika eneo hilo, amemsuta vikali jamaa mmoja kwa jina Nyundo, akidai amekuwa akishirikiana na bwenyenye huyo kusambaratisha juhudi za wakazi hao kutetea umiliki wa kipande hicho cha ardhi.
Saa hii watoto walikuwa na mitihani, watoto walikuwa wanafunga mashule, watoto walikuwa wana mambo mengi ya mashule, lakini hatukuwa nao pamoja kwa ajili ya shida ya sisi na mwenzetu Nyundo. Saa hii hivi tunavyoongea, wengine wako ndani, wengine walitoka jana na wengine bado wanasakwa kwa sababu ya shamba ambalo Nyundo halimuhusu. Ni hadi wote hatumtaki kabisa. Sisi tulikuwa tunataka tupige vita na Muhindi, yeye ametugeuka kama yeye ndio Muhindi, na hata kama angekuwa yeye ndio Muhindi, tungekuwa kwa hiyo shamba hii hatuko, kulingana na roho yake chafu.
Mwakilishi wa wadi hiyo David Kadenge Dadu aliwahutubia waandamanaji hao amelitaja suala la uskota eneo hilo kuwa tatizo kubwa na kuwarai wakazi kufuata mwongozo wa sheria kutatua mizozo hiyo ya ardhi, akiwataka pia maafisa wa usalama kuchunguza mienendo ya wote wanaojiita madalali wa ardhi eneo hilo.
Wodi hii yetu shida kubwa ambayo tuko nayo ni uskwota. Mashamba ni yetu, lakini hatuna vibali. Kwa hivyo kuna watu wanajitokeza na kusema mashamba ni yao. Nafikiri hii shida imetokea kutokea mimi nichaguliwe, nimeirithi ikiwa iko hapo hiyo shida. Hawa wenyewe nao wamejua ule umoja ndio nguvu, lakini saa hizi naona tumekuwa tukiongea tunapata mwelekeo mmoja. Kitu cha kwanza ambacho nahubiri ni huwa ni amani mwanzo, tulifate hili jambo kisheria.
Kipande hicho chenye zaidi ya ekari 96 na chenye zaidi ya wakazi 2,000 kinadaiwa kunyakuliwa na bwenyenye mmoja mwenye asili ya Kihindi, huku serikali ya kaunti hiyo kupitia kwa waziri wa ardhi Charles Dadu ikiwa tayari kununua ardhi hiyo ili kutoa suluhu la kudumu kwa tatizo hilo. Nikiripotia Lulu FM, jina langu ni Filikita Jilo.
Mwamba wa Lulu FM.
Tukizidi kusonga mbele ni kwamba waziri wa maji, mazingira, misitu na mali asili Mwachitu Kiringi amesema kaunti ya Kilifi kupitia wizara hiyo inanuia kuanzisha miradi itakayoregesha ardhi zilizotumika kama timbo kurudi katika hali nzuri ya mazingira. Akiongea mjini Kilifi, Mwachitu amehoji kwamba kuna baadhi ya timbo ambazo haziko katika hali nzuri baada ya wawekezaji kuchimba mawe na kuondoka bila kupanda miti kwenye sehemu hizo, hasa maeneo ya Tezo, kama njia mojawapo ya kuboresha mazingira.
Lakini pia katika wizara tunataka pia kuanzisha miradi hasa miradi ya kurudisha sehemu hizi katika hali ile ya zamani iliyokuwa. Na hii ni kwamba tutakuwa tunatembea kwa jamii, hasa wale ambao waliachiwa haya machimbo na wawekezaji na wakaenda. Tufanye kazi pamoja na ile jamii ili kuhakikisha sehemu hizi zimeweza kulindwa vizuri.
Wakati huo ametaja suala la ukosefu wa kunakili makubaliano kama changamoto kubwa kwa jamii, huku akisema punde tu ardhi inapopandwa miti huwa inamfaidi mwenye shamba kwa kiwango kikubwa.
Tunapoenda katika mwelekeo huu, basi ile ardhi ikisharudi katika hali ile ya zamani, utakuta kwamba hata yule mwenye ile shamba bado anaweza faidika. Anaweza faidika kwa ile miti, na bali pia ile shamba wakati ishapandwa miti, utakuta kwamba inapata nafasi ya kujirudisha katika hali yake ya kawaida, na mwenye ile shamba anaweza tumia shamba lile tena kwa mambo mengine kama kuzalisha chakula, kupanda mimea katika sehemu ile.
Mwamba wa Lulu FM.
Viongozi wa makundi ya kutetea haki za kibinadamu kaunti ya Taita Taveta wameitaka serikali kuongeza juhudi za kukabiliana na ukeketaji miongoni mwa baadhi ya jamii katika kaunti hiyo. Wakiongozwa na kiongozi wa shirika la Muhuri Kelly Aduo, wamesema visa vya ukeketaji vinafanyika kisiri katika eneo hilo na hivyo kuna haja ya idara ya usalama kuvikabili kupitia upelelezi. Wamesema kuwa baadhi ya wasichana walikeketwa katika umri mdogo katika jamii zao pasi na wao kujua, huku wengine wakijua ila hukiri kuwa walikeketwa pasipo kuridhia.
Taita Taveta hii masuala ya ukeketaji wa wanawake bado limekithiri sana. Mara nyingi unakuta kwamba hilo swala limefichika. Hata ukienda kwa zile shule za primary utakuta watoto wote labda kuanzia darasa la kwanza hadi la nne, wengi wao ambao ukifanya mahojiano ya kisiri na hao watoto utakuta tayari walikuwa washakeketwa ukiwa wa umri mdogo sana.
Ukeketaji unamalizwa na baadhi ya vitu kadhaa kama kuelimisha watu, na sijui kama serikali yetu imeset aside funds za kufanya sensitization.
Mwamba wa Lulu FM.
Tukitoka kaunti ya Taita Taveta tufululize hadi katika kaunti ya Kwale ambapo watahiniwa kidato cha nne ambao wamekuwa wakiufanyia mtihani wao katika kituo cha shule ya upili ya Mbuguni, eneo bunge la Matuga, kaunti ya Kwale, wamehamishiwa hadi katika shule ya upili ya Kaya Tiwi. Wanafunzi hao zaidi ya 20 wamehamishiwa katika shule hiyo kutokana na mvua kubwa ambayo inazidi kushuhudiwa katika kaunti ya Kwale baada ya mvua kusababisha daraja la Mbuguni kufurika kufuatia mvua hiyo. Kulingana na mkuu wa polisi wa kituo cha Kwale Ludwin Sasati, amesema barabara ya kuelekea kwenye shule hiyo haipitiki na kutatiza shughuli za kufanya mtihani huko. Kulingana na Sasati ni kuwa watahiniwa hao watafanyia mtihani huo katika kituo hicho cha Kaya Tiwi hadi wakamilishe baada ya idara ya elimu katika kaunti ya Kwale kukabiliana ama kukubaliana na idara ya usalama.
Kwa sababu ya kiusalama na usalama wa mitihani na wanafunzi na wale ambao wanasimamia mitihani, imebidi ya kwamba idara ya elimu kushirikiana na idara zetu ama zile ambazo zinahusika kuangalia ya kwamba mitihani inafanywa kwa mazingira yale ambayo yanastahili. Imebidi ya kwamba wanafunzi 20 wale ambao wanafanya mitihani katika shule ya upili ya Mbuguni wahamishwe kwa shule ya upili ya Kaya Tiwi kwa sababu barabara ile ambayo inatumika, bridge, imesombwa na maji pale, alafu njia haipitiki.
Mwamba wa Lulu FM.
Mwanaharakati wa kukabiliana na dawa za kulevya ukanda wa Pwani Famau Mohamed Famau amekubaliana na takwimu zilizotolewa na mamlaka ya kukabiliana na dawa za kulevya na pombe haramu NACADA kuwasiliana ama kuweza kuhusiana na asilimia ambayo iliweza kutolewa kuwa asilimia 90 ya vijana wa dini ya Kiislamu wameathirika na utumizi wa dawa za kulevya. Famau amesema viongozi wa dini hiyo wanapaswa kutoa hamasa zaidi kwa vijana wa ukanda huu wa Pwani ili kuepusha dhidi ya utumiaji wa dawa za kulevya.
Kusema kweli, suala la mihadharati katika ukanda wa pwani limeathiri sana vijana, hasa vijana wa Kiislamu ndio wameathirika zaidi. Ukiangalia vijana ambao wanatumia mfano unga, cocaine au madawa mengine yale ya ambao ni makubwa, utakuta vijana wa Kiislamu ndio wameathirika zaidi na bado wanaendelea kuathirika. Sisi kama viongozi wa Kiislamu ni lazima tusimame imara kuwanasua vijana wetu. Ni wajibu wa kila kiongozi wa Kiislamu mahali popote alipo, asiwe ni mtu tu wa kuzungumza bila kuchukua hatua. Lazima viongozi wa Kiislamu Tuje pamoja, tukae chini, tuangalie ni mikakati gani tutapanga kuweza kuwanusuru vijana wetu ambao wanaendelea kumalizika katika ukanda huu wa pwani.
Hata hivyo, amelitaka shirika la NACADA kuwajibika zaidi mbali na kutoa takwimu za waraibu na kuongezea kwamba serikali ya utawala inapaswa kushirikiana na NACADA ili kuona hali inabadilika, kwani vijana wengi wanazidi kuathirika kiafya.
Unajua, serikali iliunda shirika la NACADA ili kusudi kukabiliana na tatizo hili, lakini ni kama kwamba NACADA imezembea katika kazi yake, haijasimama imara. Maanake serikali iliunda idara maalum kwa ajili ya kupambana na mihadharati. Ukiangalia vijana wengi hasa hivi sasa, kuna hii muguka iliyoingia katika ukanda wa pwani, hii ndio imemaliza vijana zaidi. Mimi naweza kusema ni wajibu wa idara hizi mbili kujitolea kikamilifu kuweza kuzuia swala hili ambalo limefika mahala hivi sasa kuitwa janga la kitaifa.
Mwamba wa Lulu FM.
Unaendelea kutegea kando ya Lulu FM, kitu ambacho kinakuburudisha kupitia miziki ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, na ni papa hapa tu ambapo tuweza kupata habari kutoka kila pembe kanda ya pwani. Ukiwa katika maeneo ya Nyeri unatupata kupitia mita bendi ya 87.9, kaunti ya Meru ni 107.7, kaunti ya Kilifi unatupata kupitia anga za 97.1, kaunti ya Mombasa na Kwale mita bendi ni 91.0, kaunti ya Taita Taveta na Voi ni 106.8. Kumbuka pia unaweza ukatupata moja kwa moja kupitia tovuti yetu ya www.lulufm.co.ke. Baada ya kitambulisho, usiende mbali.
Habari za kimataifa na Lulu FM, rafiki wako wa dhati.
Karibu tena. Na katika rubaa za kimataifa ni kwamba rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amethibitisha kwa nchi yake itafanya kila jitihada kuhakikisha operesheni za kijeshi zinazolenga kuyatimua makundi ya wanajihadi kwenye ukanda wa Sahel zinafanikiwa. Kauli hii ya Macron imetolewa hapo jana wakati akikutana na viongozi wa mataifa matano yanayojumuika katika ukanda huo wa Sahel ambao wanashiriki mkutano wa amani ulioanza hapo jana jijini Paris. Viongozi wa Mali, Niger na Chad wametetea hatua yao katika mapambano dhidi ya ugaidi wakati wa mazungumzo ya hadhara. Mbali na hatua za kijeshi zinazohitajika kukabiliana na makundi yenye silaha, marais wa nchi hizo tatu wamesisitiza umuhimu wa maendeleo kwa sababu ya kile wamekitaja kama umaskini kuchochea ugaidi. Dakika ambazo zimekatika ni 13 baada ya saa 1, na kufikia hapo sina la ziada kutoka kwangu, ila kutamatisha muktasari wa Mwamba wa Lulu FM awamu ya saa 1. Jina langu ni Janet Mumbi.
Kwa habari zaidi za Mwamba wa Lulu FM, tembelea tovuti yetu www.lulufm.co.ke. Lulu FM.